Yeah, it's another beautiful day, another beautiful time. E bana, mi nahisi uko poa. Kwangu pia I'm cool, that's why tumekutana ndani ya G Music TV katika kukupa story, katika kukupa uchambuzi juu ya mambo mbalimbali ambayo mi mwenyewe binafsi na imani ulikuwa uyafahamu. E bana, story kubwa ambayo imechukua headline sana kwa wiki hii ambayo inaisha leo ni story ya msanii Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, kitendo ambacho watu wengi wamesema kwa upande wake labda sio shukrani, kwani nikukumbushe tu Mei 22 mwaka 2015 ndiko ambako lebo ya WCB Wasafi ilimtambulisha msanii wake wa kwanza, msanii ambaye hakuwa na nyimbo hata ambayo imeshawahi kusikika popote, wala msanii ambaye hakuwahi kufanya show yoyote kubwa. Tuseme ya kwamba lebo hiyo ilimchukua msanii ambaye alikuwa akijiweza kimziki kama ilivyokuwa kwa Rich Mavoko, na msanii huyo si mwingine ni jamaa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize, ambalo ndilo jina analotambulika kwa sasa kutokana na kazi zake ambazo amezifanya akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi. E bana, issue ya Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB Wasafi kwa wengine imekuwa ni tafsiri ya tofauti sana, kwani watu wengine wamesema huenda kuna mtu yuko nyuma yake na mtu huyo ana hela nyingi, ndio maana akamfanya Harmonize ajitoe sehemu ambako alikuwa akishirikiana na wasanii kama kina Diamond Platnumz, msanii kama Rayvanny na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana nje na ndani ya Tanzania. E bana, kwa ujumla Harmonize amepata umaarufu mkubwa. Harmonize amepata jina lake kubwa, ingawa mafanikio aliyokuwa nayo yote yanayo kwa heshima chini ya Diamond Platnumz, kwani hata nyimbo ambazo alikuwa anazifanya zote zilikuwa chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz na record label ya WCB Wasafi. E bana, zipo nyimbo mbili za Harmonize ambazo zimefanya vizuri sana. Ukiangalia katika mtandao wa YouTube, nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Kwangwaru mpaka sasa ina watazamaji wapatao 50,000 na nyimbo hiyo kafanya na Diamond Platnumz. Ukija katika nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Inama ambayo inafanya vizuri vile vile, nyimbo hiyo kafanya na Diamond Platnumz na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. Sasa issue ya Harmonize kujitoa katika recording label WCB Wasafi imekuwa ni issue tofauti, kwani kitu cha kwanza ambacho huenda ndicho kilichosababisha Harmonize ajitoe katika recording label hiyo ni ukaribu wake na jamaa kutoka pande za Mwanza ambaye anafahamika kwa jina la Jembe ni Jembe, ambaye ni mmiliki wa redio inayoitwa Jembe FM. Watu wengi wanasema huenda jamaa yule ndiye aliyoko nyuma ya Harmonize na ndiye ambaye amekuwa akitoa mpunga mkubwa sana ili Harmonize apate nafasi ya kusimama yeye kama yeye. Lakini kwa upande wake yeye alishasema ya kwamba kutengeneza lebo yake, kutengeneza wasanii wake ndio itakuwa issue pekee ya kumsaidia yeye. Jembe ni Jembe ni mtu ambaye anamiliki vitega uchumi vingi, kwa ufupi ni mtu mwenye hela nyingi sana, na ndiye ambaye anasemekana ndiye milionea ambaye yuko nyuma ya Harmonize na ambaye anataka amdondoshe Harmonize na amuondoe kabisa katika lebo ya WCB Wasafi. E bana, issue ya kumuondoa katika recording label ya WCB Wasafi kwa wengine tayari washachukulia kwamba ni sehemu ya Harmonize kwenda kudondoka kimziki, kwani WCB Wasafi ndio recording label iliyomsaidia hadi kufikia alipofikia. E bana, sijui kwa upande wako ni kitu gani ambacho umekisikia ambacho huenda kikawa ni sababu ya kutoka kwa Harmonize katika recording label WCB Wasafi. Lakini kwa upande wangu nimeamua nikusogezee story hiyo kuhusu Jembe ni Jembe na kuangalia baadhi ya matukio ambayo ameyafanya kwa ujumla. Huyu ndiye jamaa waliyepanda naye ndege wakaenda pia Sudani kule ambako Harmonize alifanya naye show kubwa, na vile vile jamaa amekuwa akionekana sehemu nyingi sana na Harmonize, na ndiyo maana hata Mwijaku siku ya jana alimpa Harmonize onyo ya kwamba awe karibu na Jembe ni Jembe, lakini asisahau alipotoka. Ebana, show ndiyo ambayo ningependa nikusogezee siku hii ya leo. Wewe usahau kuniambia kwa upande wa comments vile vile. Don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzidi kuwa kwanza kupata taarifa mpya. Ebana, kama kawaida ni yule updates wako the super special boy G Music. I'm out.